Mtazamaji, ni matumaini yangu buheri wa afya njema, na leo ikiwa ni siku ya Sabasaba tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Karibu katika habari usiku huu. Mimi ni Filipina Ndwata, nitakuangazia habari za kutwa nzima ya leo, michezo na burudani. Utaungana naye hapo baadaye Witness Elano Singalawa au waweza muita Winga Teresa. Mtazamaji, karibu. Jeshi la polisi nchini Kenya limetoa wito kwa Wakenya kudumisha amani na kutofanya fujo wakati wa siku ya Sabasaba hii leo tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Katika taarifa ya polisi juu ya siku hii iliyotolewa jana, polisi ilitoa taarifa ya kuhakikisha wanalinda amani na mali za watu wa Kenya na kudumisha usalama, sheria na taratibu. Polisi walisema waandamanaji wadumishe amani na kwamba kubeba silaha za aina yoyote itachukuliwa kuwa ukiukwaji wa moja kwa moja wa katiba. Waandamanaji wameonywa kuingia au kujaribu kuingia katika vituo vya serikali vilivyowekewa vizuizi na maeneo yaliyopigwa marufuku, wakisema kufanya hivyo ni ukiukwaji wa sheria ya maeneo yanayolindwa. Kila mwaka ifikapo Julai 7, Kenya huadhimisha Sabasaba kama siku iliyokita mizizi katika mapambano ya muda mrefu ya demokrasia. Kilichoanza mwaka wa 1990 kama maandamano ya kijasiri dhidi ya utawala wa chama kimoja wa rais wa awamu ya pili wa Kenya, Rais Daniel Arap Moi, kuwa ishara yenye nguvu ya upinzani, uharakati wa raia na mapambano yanayoendelea ya haki. Moto ambao chanzo chake bado hakijafahamika umezuka usiku wa kuamkia leo maeneo ya Salmini, kata ya Chemchem, manispaa ya Tabora na kuteketeza mabanda, yaani fremu tano za biashara mbalimbali za nguo, chakula na saluni. Ofisa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tabora, Hassan Mande, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa chanzo cha moto huo huenda ni katika moja ya mabanda ya mamantilie na kueleza kuwa hadi sasa hakuna taarifa ya vifo wala majeruhi.
Kwenye saa 8 dakika 42 kuwa kuna tukio la moto maeneo haya barabara Salimini. Tumefika kwa wakati na tukuta moto umeshika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa asilimia kubwa vilivyoteketea ni vyombo vya mama ntilie pamoja na fundi cherehani ambao kama ni cherehani, nguo, baadhi ya nguo, madryer pamoja na saluni vimeteketea hapa. Tulichobaini pale moto utakuwa umeanzia kwa mama ntilie. Sasa hatujajua alikuwa ameacha moto kwa ajili ya matumizi ya baadaye, kwa sababu mama ntilie wana mtindo wa kuacha moto kwa matumizi ya kesho, wanaufikia ule moto kwa matumizi ya kesho. Lakini kingine inaweza kaa alitenga labda chakula, maharage nini kayaacha kwa ajili ya matumizi ya kesho. Wana tabia hiyo.
Tulichokikuta hapa ni moto mkubwa, mabati yakiwa yanaungulia, moto ukiwa mkubwa hata kusogea ikawa haiwezekani bila fire. Na maana tumesogea hapa baada ya kuwa fire wamepunguza makali ya moto, ndio kidogo kwa tumesogea, tumeona mabati tayari yameshaungua na majiko baadhi tunayaona hapo kama ya mama ntilie, si masufuria. Ndio.
Kiukweli kiwastani moto ulikuwa ni mkubwa, kwa sababu kabla ya hapo kuna kitu kililipuka ndani kama bomu. Baada ya hapo na moto ndio kaanza kuwaka.
Fire wamewahi kuja haraka sana, yaani haijachelewa dakika 5 nyingi. Imetokea mtaa Kiloleni kule kuja kuwahi hapa Salmini sokoni. Tunawashukuru sana.
Idadi ya watu waliofariki dunia kufuatia mafuriko yaliyoyakumba maeneo ya kati ya mwa jimbo la Texas, Marekani imeongezeka na kufikia watu 78 wakiwemo watoto 28. Tupate taarifa zaidi.
Taarifa hiyo imetolewa na maafisa wa jimbo hilo akiwemo gavana wa Texas Greg Abbott wakati akizungumza na waandishi wa habari kuwa timu za uokoaji zimeendelea na shughuli za uokoaji ikiwemo kuwatafuta wasichana 10 na mshauri mmoja kutoka kempu Mystic ambao hawajulikani walipo. Hata hivyo, maafisa wamesema dhoruba zaidi inatarajiwa katika saa 24 mpaka 48 zijazo katika eneo hilo, jambo ambalo linaweza kukwamisha timu za uokoaji ambazo tayari zinakabiliwa na nyoka wenye sumu wakati wanapochunguza matope na vifusi. Mafuriko hayo yalitokea baada ya kukatika kwa kingo za mto wa Guadalupe baada ya mvua kubwa kunyesha Katika jimbo hilo siku ya Ijumaa wiki iliyopita. Wakati hayo yakiendelea, Rais wa Marekani Donald Trump amesema huenda akalitembelea eneo hilo lililokumbwa na maafa siku ya Ijumaa ya wiki hii.
Nikiwa bado nchini Marekani, ni kwa rais wa Marekani Donald Trump amemkosoa vikali mshirika wake wa zamani Elon Musk kwa kuzindua chama kipya cha kisiasa, hatua ambayo inayozidisha mvutano kati yake na bilionea huyo. Tupate undani wa taarifa hii.
Kuwa ni mtu aliyetoka kwenye reli baada ya Musk kusema kuwa anataka kupinga mfumo wa sasa wa kisiasa wa Marekani. Trump amenukuliwa akisema, "Nadhani ujinga kuanzisha chama cha tatu. Siku zote umekuwa mfumo wa vyama viwili, na nadhani kuanzisha chama cha tatu kunaongeza mkanganyiko. Wahusika watatu hawajawahi kufanya kazi, kwa hivyo anaweza kufurahia, lakini nadhani ni ujinga." Musk ambaye ni mzaliwa wa Afrika Kusini alitangaza Jumamosi chama kipya cha kisiasa cha American Party na kusema kwamba lengo la chama hicho ni kurejesha uhuru wa wananchi wa Marekani na kupinga kile alichokiita mfumo wa chama kimoja cha Marekani. Musk alitoa maelezo machache kuhusu mpango wake huo, ingawa haikuwa wazi kama alikuwa amekisajili chama chake kwa mamlaka ya uchaguzi ya Marekani, lakini wachambuzi wanasema anaweza kuwasababishia Republican mtifuano katika uchaguzi wa katikati ya muhula wa 2026. Shabani Mpute, Channel 10 Plus.
Wananchi wa kijiji cha Msingisa wilayani Kongwa mkoani Dodoma waliokuwa wanasafiri kilomita 30 kufuata huduma za afya katika hospitali ya wilaya wameondokana na adha hiyo baada ya jumuiya ya madaktari kutoka Uturuki kwa kushirikiana na serikali kujenga kituo cha afya ambacho kitatoa huduma bure kwa wananchi hao. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Leonard Mwacha.
Kituo hicho kilichojengwa kutokana na historia ya mama na mtoto kupoteza maisha kina thamani ya milioni 160 na kitatoa kipaumbele kwa huduma za mama na mtoto kwa lengo la kuunga mkono juhudi za serikali za kupunguza vifo vya mama na mtoto na kusogeza huduma karibu na jamii.
Watatoa huduma kwa zaidi kwa wananchi wote, lakini wataangalia zaidi makundi maalum wakiwemo kina mama wajawazito na watoto wadogo, jambo ambalo ndio sera yetu ya nchi, na Mheshimiwa Rais amesisitiza na akasema hili jambo la huduma ya uzazi na mtoto lipo kwenye moyo wake. Kwa hiyo taasisi hii inakuja kusupport mawazo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini inakuja kusupport utekelezaji wa sera ya afya ya mwaka 2007.
Dünyanın birçok yerinde kalıcı merkezlerimiz var.
Duniani tuna vituo vyetu vingi, lakini kwa sasa tumeshaweka kituo chetu katika nchi ambayo tunaipenda zaidi ambayo ni Tanzania. Mambo yote ambayo yatayafanya yataendana pamoja na serikali yetu kutokana na maelekezo yake na sheria zake na taratibu zake.
Wakishukuru ujenzi wa kituo hicho, baadhi ya wanakijiji wamezungumzia adha waliokuwa wanapata ikiwemo kutembea umbali mrefu, huku mwenyekiti wa jumuiya ya Rie Association akisisitiza kuwa huduma zitatolewa bure kwa wananchi hao.
Huduma zitakazotolewa hapa zitakuwa ni bila malipo. Yaani wao mpaka kituo hichi kitakapokuwepo hapa watakuwa wanagharamia kila kitu. Vipimo vyote vitatolewa bila malipo. Na hii ni kwamba imetokana vile vile na serikali. Kwa kweli serikali imetusapoti sana. Tokea kuanzia ramani, michoro waliorekebisha, ushauri wao, tumeshirikiana na mganga wa wilaya hapa. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana juhudi za serikali katika kuanzisha kituo hichi.
Pata changamoto ya kumpoteza mama mmoja na mtoto kwa ajili ya huduma. Zahanati kubwa ipo wilayani hapa ni mbali na usafiri hamna. Ila tulivyopata hii huduma hizi tutakuwa tunazipata karibu kwa mama na mtoto.
Tutasaidika sana, tulikuwa mbali na wilaya, mtu akiumwa hapa mpaka umpeleke kule masaa mengi, unakuta wengine wanapoteza maisha hawafiki kule. Tunashukuru sana kwa msaada huu.
Kituo hiki chenye watumishi 10 kwa sasa ni matunda ya sera ya ushirikiano baina ya serikali na taasisi binafsi katika kutoa huduma bora kwa wananchi. Nikiripoti kutoka wilayani Kongwa mkoani Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Katika jitihada za kuboresha maisha ya watu wenye ulemavu, taasisi ya Lalji Foundation imetoa msaada wa viungo bandia kwa wagonjwa 15 katika hospitali ya CCBRT jijini Dar es Salaam, huku wito ukitolewa kwa mifuko ya bima ya afya nchini kuweka mchakato rahisi zaidi wa kupata huduma hii kupitia bima za afya. Akizungumza wakati akipokea na kukabidhi viungo bandia kwa wahitaji, mkuu wa idara ya utengamao katika hospitali ya CCBRT Ruth Onesmo amependekeza kuwepo kwa kifurushi maalum au mchakato rahisi wa kupata huduma hii kupitia bima ya afya, ikiwemo kupunguza gharama za huduma hii ili kuwasaidia watu wenye uhitaji mkubwa wa viungo bandia. Aidha, mmoja wa wanufaika wa msaada huo, Neema Mena, mkazi wa Magomeni, amewashukuru wadau kwa msaada huo, kwani alikuwa na uhitaji mkubwa wa viungo bandia lakini hakuwa na uwezo wa kumudu gharama za kupata viungo hivyo.
Kwa hapa mbele tuna wakabidhi wateja 15 ambao walikuwa wana mahitaji ya viungo saidizi, wengine wakiwa hawana miguu yote miwili, wengine wakiwa wana mguu mmoja. Kwa hiyo sisi kama hospitali ya CCBRT tunawashukuru sana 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 Lalji Foundation, wametugusa kwa kipekee, lakini pia bado tunawahitaji na hizi gharama zinakuwa ziko juu, wateja wetu wanashindwa kuafford. Kwa hiyo ningewasihi serikali yetu pendwa iweze kuweka hili kama package kwenye hii mifuko ya bima ili hawa wateja waweze kuhudumiwa bila kuingia mifukoni kwa sababu hawawezi kugharamika.
Leo tumekuja hapa CCBRT kusaidia watu 15 ajili ya mguu bandia, na tunashukuru sana daktari mkuu wa mguu bandia anaitwa Ruth. Yeye na timu yake ametusaidia sana ajili ya hiyo zoezi iendelee vizuri, na tunaomba Mungu atusaidie tujiendelee hiyo kazi na tunaweza kusaidia watu kwenye mahitaji maalum.
Kwa kutupa hii miguu tunaweza kwenda kujikimu tena na kuanza kuendelea kufanya mahitaji yetu mengine. Kuna wengine miguu yao iliisha, kuna wengine walikuwa hawana kabisa, walikuwa wanashindwa namna ya kuipata, walikuwa wanahangaika wataipata aje. Wengine hawana pesa, ni hali ya chini kupita kiasi, lakini tunasema asante kwa wale waliotufadhili katika hospitali ya CCBRT Msasani, tunashukuru sana.
Kwa kunipa misaada ya hii miguu na wadhamini wetu wa foundation waliotusaidia hii miguu, waendelee kuwa na moyo kama huo, wazidi kuwasaidia na watu wengine wenye mahitaji kama haya ya kupata miguu ya bandia.
Kuelekea uchaguzi mkuu wa madiwani wa bunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wa mkoa wa Singida Bi Halima Omari Dendego amewakumbusha viongozi wa makanisa juu ya wajibu wao wa kuliombea taifa ili uchaguzi uweze kufanyika kwa amani na utulivu. Tupate taarifa zaidi.
Mkuu huyo wa mkoa ametoa wito huo kwenye hafla ya harambee ya kuchangia ujenzi wa kanisa la FPCT Msange linalotarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 1.8 na litakalokuwa na uwezo wa kuingiza waumini wasiopungua 2000.
Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu wa serikali kupata waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama kanisa mna wajibu mkubwa, wajibu wenu ni ule ule wa kuliombea taifa. Wamesema waimbaji, amani ikitoweka, watoto, wanawake na wazee ndio wanaopata shida.
Hii kazi ya ujenzi tusiifanye siku moja, tuifanye tuikamilishe. Na bado akasema hata ukipangwa Dar es Salaam bado utakuwepo hapa.
Katika risala ya kanisa hilo iliyosomwa na mchungaji kiongozi wa kanisa la FPCT Msange Bwana Elias Ahungu, ikazitaja baadhi ya changamoto pamoja na malengo ya kanisa hilo.
Tuna uhitaji wa kujenga kanisa la kisasa lenye ghorofa moja linaloweza kuchukua zaidi ya Wakristo 2000 lenye thamani ya T shillings bilioni 1.8.
Tunachanga milioni 104 mwaka huu. Hizo ni fedha keshi tutakazochanga, na hela hizi zitachangwa kwa makundi 8 tulionayo hapa.
Kanisa la FPCT Msange ni makao makuu ya misheni ya Msange Lilianzishwa mwaka 1974 likiwa na Wakristo 14 chini ya mchungaji Elias Ntoo. Nikiripoti kutoka mkoani Singida, Jumbe Ismail wa Channel 10 Plus.
Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nchini, kamishna msaidizi wa polisi Joseph Mwakabonga amefanya ukaguzi wa magari zaidi ya 80 yaendayo mikoani katika eneo la njia panda ya Segera mkoani Tanga, huku makosa mbalimbali yakibainika ikiwemo madereva ambao leseni zao zimekwisha muda pamoja na magari yaliyozidi abiria.
Operesheni hiyo imefanyika kwa lengo la kuondoa ajali za barabarani pamoja na kukagua barabara kwa kuwa kumekuwa na ajali za mara kwa mara katika kipindi hiki cha miezi miwili iliyopita.
Kipindi hiki cha msimu wa kufungua shule, wanafunzi wanakuwa wengi, abiria wanakuwa wengi, madereva wengi hawajaenda shule kusoma kuendesha magari makubwa, lakini sheria inawataka wakasome. Niwatake madereva wa vyombo vyote vya moto, operesheni hii ni kali na operesheni hii inagusa maeneo mengi, mikoa yote tutapita, kama ambavyo hii ambayo nimeikamata ya huyu ndugu Bariki Daudi Msigala. Huyu leseni yake imekwisha mwaka huu, lakini bado yuko kwenye steering na anaendelea kuendesha gari.
Uendelevu wa operesheni hiyo unatajwa na mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi Wile Mwamasika ambaye ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Tanga, huku baadhi ya madereva wakikiri makosa yao.
Hawa madereva ambao wanakimbia wanafanya makosa ovyo, tumeendelea kuwafungia leseni, kwa maana tunasema hii Tanga sasa iwe ni accident free zone. Kwa hiyo hii operation ni endelevu. Ukiona kuna mabadiliko basi ujue kuna watu wanaumia au wanatekeleza wajibu.
Mimi leseni imeisha tarehe 1 mwezi wa 7 huu. Nilikuwa Mombasa na wiki, lakini mwisho saa hizi ndio nilikuwa narudi nikakamilisha mambo yote ya usajili wa leseni na kurenew huko. Kwa hiyo sekeseke niliyokutana nayo hapa ni changamoto ya kwamba leseni yangu imeisha. Kwa hapa nimezuiliwa kwamba natakiwa mpaka leseni yangu ikamilike ndio niondoke.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Shukrani Raya Kipingu kwa taarifa hiyo. Jeshi la ulinzi wa Israeli IDF limefanya mashambulizi makubwa ya anga dhidi ya ngome za waasi wa Houthi nchini Yemen usiku wa kuamkia leo. Tupate undani wa taarifa hii.
Mashambulizi hayo yamejiri saa chache baada ya kutoa agizo la dharura kwa kuhama kwa raia katika maeneo matatu muhimu yanayodhibitiwa na Houthi. Saa chache baadaye, Houthi walirusha makombora mawili ya masafa marefu dhidi ya Israel na kusababisha ving'ora vya tahadhari kuunguruma katika makazi kadhaa ya Ukingo wa Magharibi. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya IDF, mashambulizi hayo yalitekelezwa na ndege 20 za kivita za Israel na kulenga maeneo kadhaa muhimu ya kijeshi ya Houthi ikiwemo bandari ya Hodeida, Ras Isa na Salif pamoja na kituo cha umeme cha Ras Khatib. Mashambulizi hayo pia yalilenga meli ya Galaxy Leader ambayo ilitekwa na Houthi tangu Novemba 2023 na kutumiwa kwa ufuatiliaji wa baharini na kupanga operation. Meli hiyo ilikuwa na wafanyakazi 25 kutoka Ufilipino, Bulgaria, Romania, Ukraine na Mexico ambao walikuwa mateka tangu Januari 2025. Esther Mtebe, Channel 10 Plus.
Na mtazamaji, unaendelea kufuatilia habari kutokea hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Philipina Ndwata. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea ni wasaa wa habari za biashara.